Serikali ilitumia kama namna ya kuelimisha Wakenya kuhusu jinsi ya kuzitambua noti mpya za fedha zilizozinduliwa mwezi Juni mwaka huu. Ni miezi mitatu sasa baada ya noti hizi kuzinduliwa. Je, Wakenya wana maoni yapi? Mwanahabari wetu Elizabeth Maingi alilivalia njuga swala hili na kutuandalia makala haya.
Capture the history and evolution of our great nation.
Baada ya Kenya kupata uhuru mnamo mwaka wa 1963, ilichapisha pesa yake ya kwanza mwaka 1966 chini ya Duncan Ndegwa aliyehudumu kama gavana wa Banki Kuu ya Kenya wakati huo. Kadri siku zilivyosonga na maendeleo zaidi kufanyika, Kenya ilizindua noti mbalimbali. Noti za shilingi 5, 10, 20, 50 na 100 zilitoka mnamo mwaka wa 1966. Noti ya shilingi 200 ilizinduliwa mnamo mwaka 1986. Noti ya shilingi 500 ilizinduliwa mwaka wa 1988 na hatimaye noti ya 1000 ikazinduliwa mwaka 1994. Tangu hapo noti za Kenya zimebadilika mara kadha wa kadha huku zikichukua sura mbalimbali. Swala la kubadilisha noti si geni hapa barani Afrika, huku Ghana na Nigeria zikitangulia Kenya mnamo mwaka 1982 na 1984 mtawalia. Kwa mara nyingine, Kenya imechukua hatua ya kubadilisha noti zake huku ikinuia kupunguza utapeli na ufisadi nchini. Huku ikiwa ni muda sasa tangu kuzinduliwa kwa noti hizo. Swali ambalo lipo ni je, hoja ya serikali ya gusa, tazama na pindua ili kutambua uhalisia wa noti hizi ilitekelezwa vilivyo? Vipofu hukumbwa na changamoto mbalimbali ifikapo shughuli za pesa, hofu yao kuu ikiwa kutapeliwa. Hoja ya serikali ya kugusa noti hizi ilinuia kuwasaidia vipofu kutambua fedha hizi kwa urahisi kwa kugusa alama maalum zilizoko kwenye pembe za noti hizo. Alama hizo zipo ila hazikuwekwa kama walivyotarajia vipofu, hivyo kushindwa kutambua noti hizo. Pendekezo lao kwa serikali ni kuwa ifanyie marekebisho noti hizo kwa kuweka alama maalum ili nao pia waweze kutambua noti hizo kwa urahisi.
I think there's need for improvement when it comes to sensitization, when it comes to research, when it comes to implementation of things, for example, things that really touch on persons who are disabled, and now talking on about persons who are visually impaired. Now they need to come to the ground, come to the grassroots, and ask them, the people themselves, how can you feel this line here on this note?
Actually, I'll be able to tell, but with a lot of strain. So without necessarily going through that strain, if the new notes, because it is when it is they are being rolled down to the market, you see. So if that change can be done as early as now, so that they can even put a dot, I would rather suggest that if it can be like the Canadian dollar, where there is even a dot.
Changamoto za kutambua uhalisia wa noti hizi si kwa vipofu pekee. Boni Kioko ambaye ni mhudumu wa M-Pesa anayehudumia wateja takriban 70 kwa siku, anasema pia ni vigumu kwake kutambua noti halisi na bandia ya noti hizo mpya.
Saizi ni ngumu juu bado hiyo fake sijajua venye wanaifake. Sijajua ni nini hawajaeka. As in, unajua hizi za kitambo ungejua kaa ni simba, kichwa ya simba unaona iko hivi, lakini bado sijajua wanaifake aje.
Peter Njoroge ambaye ni fundi wa viatu anadokeza kuwa ameziona noti hizo mpya za 200 na 500 kwenda chini, lakini hajawahi iona ile 1000, hivyo basi asiweze kutofautisha noti ile ya kweli na ile bandia.
Pesa zile mpya nimeona ile mingi kabisa ni ya so 5.
Ya 500.
Not currency.
1000.
1000 sijaiona kwa jicho, nimeionea tu kwa picha wakichora chora vile walianza kutangaza wataleta pesa mpya.
Bango hili ni moja ya mbinu ambazo serikali ilitarajia itatumika kuhamasisha watu kuhusu uzinduzi na uhalisia wa noti hizi. Hata hivyo, inaonekana kuwa juhudi zaidi zinapaswa kuwekwa na serikali kwenye uhamasisho wa noti hizo. Kwa sasa, Wakenya wanaiomba serikali kutoa noti hizo kwa wingi ili wazizoee, Ikizingatiwa kuwa ilitangaza kufikia tarehe 30 mwezi wa 9 noti ya 1000 ya kitambo itakuwa haina thamani. Ni miezi mitatu sasa tangu serikali izindue noti mpya. Swali kuu ni je, Wakenya wanaweza tambua noti bandia? Elizabeth Maingi, KUTV.